Habari, naitwa Samuel Mbuya, meneja ya Kituo Kikuu cha Utabiri, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Tumeingia katika msimu wa kipupwe ambao ni msimu unaoambatana na hali ya upepo na hali ya kupungua kwa joto, kwa maana ya kuwa na hali ya baridi, vipindi vya baridi katika maeneo mbalimbali nchini. Na ni msimu ambao kwa kawaida maeneo mengi ya nchi yanakuwa ni makavu, na katika mwaka huu wa 2020 tunatarajia kwamba kutakuwa na hali ya ukavu kama kawaida katika maeneo mbalimbali nchini. Na kwa upande wa hali ya mwenendo wa joto hapa nchini, tunatarajia kwamba msimu wa kipupwe utaambatana na vipindi vya baridi na baridi kali hususan katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, mikoa ya Mbeya, Iringa, Njombe pamoja na maeneo ya mkoa wa Ruvuma. Na maeneo ya ukanda wa pwani tunatarajia kwamba kutakuwa na hali ya baridi ya kawaida iliyozoeleka, viwango vya joto ni vile vilivyozoeleka katika kipindi hiki, lakini tunatarajia pia katika msimu huu ambao unaanza Juni mpaka Agasti, pia maeneo haya ukanda wa pwani viwango vya joto vitakwenda juu kidogo ya hali ya kawaida iliyotarajiwa kadri msimu unavyoendelea. Maeneo mengine ya nchi tunatarajia kwamba yatakuwa na hali ya baridi ya kawaida katika kipindi chote cha msimu huu wa kipupwe wa mwaka huu wa 2020. Na tunaona kwamba msimu wa mwaka huu umeanza mapema kama tulivyotarajia, na sasa tukiwa katika huu katikati ya mwezi huu wa Juni, tumeanza hii wiki ya tatu ya mwezi wa Juni na hali ya baridi imeanza kukolea katika maeneo mbalimbali nchini, hususan katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, ambapo viwango vya joto mpaka sasa hasa joto ile la chini ambalo linapatikana hususan nyakati za usiku na asubuhi. Kwa mfano Mbeya joto limefikia nyuzi joto 4.5 kwa siku ya jana, na katika maeneo pia ya Njombe hali ni kama hiyo, baridi ipo kali katika maeneo hayo, na tunaona pia kuna vipindi vya upepo ambavyo vinaendelea, na sisi kama mamlaka tumeshatoa tahadhari ya kuendelea kuwepo kwa vipindi hivi vya upepo mkali ambao unafikia kasi ya kilomita 40 kwa saa. Na kwa upande wa bahari, hali hii inasababisha pia kujitokeza kwa mawimbi makubwa katika eneo hili la ukanda wa bahari ya Hindi katika maeneo ya nchi yetu.
Labda Mbuya, sasa tukiangalia kwenye ukanda wa bahari, mamlaka ya hali ya hewa inashauri nini kipindi hiki cha upepo mkali ambao umeshaanza?
Ushauri tunaotoa kwa wananchi na hususani kwa swala la upepo, watumiaji wa bahari na maeneo ya maziwa makuu, ni kuendelea kuzingatia tahadhari ambazo mamlaka inazitoa katika kuendesha shughuli zao ili kuepuka athari ambazo zinaweza zikajitokeza katika maeneo hayo ya bahari na maziwa makuu kutokana na upepo mkali ambao unaambatana pia na mawimbi makubwa. Lakini pia tunaona kwamba viwango vya joto kwa maana ya baridi ambayo inajitokeza sasa katika maeneo mbalimbali nchini, tahadhari pia zichukuliwe hasa kupunguza madhara ambayo yanaweza kutokana kwa mimea na viumbe hai. Kwani hali ya baridi kali inaweza kusababisha athari kwa mazao ambayo bado yako mashambani. Kwa hiyo wananchi wanashauriwa kupata ushauri wataalamu kuona namna gani wanaweza wakahakikisha kwamba wanapunguza madhara ambayo yanaweza kutokana na hali hii ya baridi ambayo inaendelea hapa nchini. Pia ikumbuke kwamba mwaka huu kama tulivyoeleza katika taarifa yetu ya awali ni kwamba kilele cha baridi kali kwenye maeneo yote nchini ni mwezi huu wa Juni. Ilizoeleka kwamba baridi kali inakuwa mwishoni mwa mwezi Julai, lakini safari hii baridi kali inaanza katika wiki ya tatu kuelekea wiki ya nne ya mwezi Juni. Kwa hiyo haya ni mabadiliko ambayo yamejitokeza kwenye msimu wa mwaka huu wa kipupwe ambayo pia tunapaswa kuyazingatia ili kuhakikisha kwamba tunapunguza athari za kibinadamu na mazingira ambazo zinaweza kutokana na hali hii ya uwepo wa baridi hapa nchini.
Labda Mbuya, tukiangalia ni kuna baadhi ya mikoa ambayo itakuwa na baridi kali na wengine itakuwa na baridi kidogo, au ni kwa ujumla ni kwa nchi nzima? Na kama kutakuwa na hiyo mikoa, labda ni tahadhari gani wanatakiwa wazichukue?
Kwa mujibu wa mwelekeo wa mifumo ya hali ya hewa inavyoonyesha ni kwamba mikoa ya Njombe, Mbeya, Songwe pamoja na mkoa wa Ruvuma, hususan eneo linalopakana na Ziwa Nyasa. Maeneo haya tunatarajia kwamba yatakuwa na vipindi vya baridi kali kuliko ilivyo kawaida katika msimu huu, isipokuwa maeneo mengine ya minuko kwa maana ya nyanda za juu kaskazini mashariki kule mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na eneo la mkoa wa Manyara. Maeneo hayo kwa kawaida nayo huwa yanakuwa na baridi na tunatarajia viwango vya joto ambavyo vitakuwepo katika kipindi cha msimu wa kipupwe ni kwamba vitakuwa ni vile vilivyozoeleka katika maeneo hayo, isipokuwa tofauti tu ni kwamba ile hali ya ubaridi inajitokeza mapema zaidi kuliko ilivyozoeleka katika maeneo hayo.
Tahadhari gani sasa wananchi wanatakiwa kuzichukua kama iwapo hali hii itaendelea kuwa hivyo katika hiyo mikoa ambayo baridi kali inatarajiwa kuwepo?
Kwanza tungependa kutoa wito kwamba wananchi waendelee kufuatilia taarifa zetu za hali ya hewa pamoja na tahadhari za muda mfupi ambazo tunakuwa tunaendelea kuzitoa za siku hadi siku ili kuweza kujua hatua za kuchukua katika kipindi husika. Jambo la pili ni kwamba tungependa kushauri kwamba wananchi wapate ushauri wa wataalamu katika maeneo yao ili kupunguza athari zikiwemo athari za kiafya, athari za kimazingira kwa maana ya mazao ambayo yako mashambani, namna gani wanaweza wakapunguza athari ambazo zinatokana na uwepo wa hii hali ya baridi katika maeneo yao. Na kwa wananchi wanaofanya shughuli zao katika maeneo ya bahari, tunatarajia kwamba japo msimu wa kipupwe umeanza na kipindi hiki kuwa na baridi kali pia katika maeneo haya, tunatarajia kwamba ongezeko kidogo la joto ambalo linatarajiwa ndani ya msimu huu litakuwa na tija kwenye masuala ya uvuvi hasa katika eneo la bahari, kwamba joto la bahari tunatarajia kwamba katika msimu unavyoendelea joto la bahari litakuwa juu kidogo ya wastani. Hali hii inaweza kuchangia katika kuongeza upatikanaji wa samaki katika maeneo ya bahari. Kwa hivyo shughuli za uvuvi zingatiwe ili wananchi waweze kutumia vizuri hali hiyo ya hewa inayotarajiwa katika kuongeza tija katika shughuli za uvuvi.